Namanga wameandamana wakipinga vikali hatua ya madereva na mabasi kuwanyanyasa kwa kipindi cha miaka 4 baada ya kupunguzwa kwa nauli. Tupate taarifa hiyo.
Usafiri umetatizika kwa muda kwenye barabara kuu ya Kitengela kuelekea Namanga kufuatia mzozo wa kibiashara kati ya sekta za bodaboda, tuktuk dhidi ya madereva wa mabasi.
Comrades power! Power! Comrades power! Sisi tunaudhika sana na uongozi wa Bruce kwa sababu basi ni ya kufanya kutoka kwa Shimo kwenda Nairobi. Saa hii amepeleka basi kwa estate. Estate basi inabeba kutoka Cusco inakuja Kenpipe along Namanga Road, Old Namanga Road. Hakuna kazi yenye pikipiki tunafanya.
Haya yanajiri baada ya mabasi kupunguzwa nauli kutoka shilingi 70 hadi shilingi 30, ambapo imewaathiri wanabodaboda kwa usafiri kwani wamekosa wateja.
Hakuna kazi town mzima sababu basi zinaenda express. Wamama wa samaki ndio wanalia. Asubuhi hatuamki saa 11 kama kawaida, tunaamuka saa 1 kwa sababu basi imeokota kila mtu. Ikifika jioni, Rembo Classic KCY inasimama National Bank inafanya kuwa stage kuokota watu 50 50 kupeleka mpaka Hola, na sisi tunapeleka na 150. Hao ni wateja wetu. Comrades power!
Baadhi ya wachukuzi wa sekta ya usafiri waliojawa na ghadhabu wamemlaumu msimamizi wa mabasi kwenda kinyume na makubaliano yao na kumtaka wafanye mkutano wa mazungumzo mara moja.
Tumevumilia, tumevumilia. Alitudanganya ni basi tatu. Sasa ni basi ngapi? Wanataka sisi tuende wapi jameni? Tulikuwa tunaishi kwa amani, hatujaipigana na sako hata moja. Tumeishi kwa amani hizo miaka zote. Siku mbili Bruce kuingia kwa ofisi shwari anatunyanyasa. Hapana, haiwezekani.
Bruce akuja atuambie hii kama atapeleka hii Kajiado town, Kitengela town vile anataka ama vile wananchi wanataka. Sisi kama stakeholders tunahitaji kuzungumziwa na huyo Bruce.
Winlight Chapuha, Look Up TV.